Alikuwa na performance nzuri sana na tutarajie ile performance kwa asilimia kubwa sana endapo atapata nafasi msimu huu, na Chelsea wanahitaji kupata kiungo kwa sababu Enzo Fernandez pia jana hakuwepo kwa sababu yeye na Manchester City washakubaliana na akiwa na demand kuona vilabu vinamalizia haraka sakata lake.
Yeah, uwezekano huo upo, Rich. Unajua hata kama Enzo Fernandez ataondoka na hali inaonyesha, yani mambo inawezekana yakawa hivyo. Sidhani kama Chelsea wana haja ya kwenda sokoni kwenda kutafuta kiungo mwingine kwa sababu Barco Valentin, Moises Caicedo, kuna Dario Essugo, bado Reece James anatumika hapo, Romeo Lavia yupo hapo.
Dario Essugo.
Nafikiri Barco kitu ambacho alikuwa anakifanya jana ni alikuwa na touch kama 118 kama sikosei kwenye mchezo wa jana.
Yes.
Ni ile ku add control, kuongeza utulivu na kuisaidia timu namna gani inaweza ikaamuru mashambulizi kutokea usawa katikati ya kiwanja. Unajua jambo la msingi ni kupata viungo ambao kwanza wataisaidia timu kwenye phase zote za mchezo. Of course wanatofautiana quality kwa maana ya ubora, lakini huwezi kupata yule mchezaji ambaye ni perfect, ana kila kitu. Lazima uconnect dot ili upate ile puzzle ambayo imekamilika ikupe kile ambacho unakihitaji. Na jana Alonso ametuonyesha kwamba anaweza akaopt kutumia back four. Kwa kwenye back four, kwenye viungo wawili alikuwa ni Reece pamoja na Barco, ambapo Barco kazi yake kubwa ilikuwa ni kuongeza idadi ya watu upande wa kushoto ambako alikuwa anacheza Morgan Rogers, Chavaria pamoja na yeye mwenyewe Valentin Barco. Alifanya majukumu yake ipasavyo kwa sababu jukumu lake la kwanza lilikuwa ni kufanya progression, kuendeleza mashambulizi. Jukumu lake la pili ni kuicontrol team kupitia miguu yake na akili yake. Yani usi stress team. Unajua maana kui stress team, kuna aina ya wachezaji wanapenda kuzi stress team. Mfano Bruno Fernandes. Bruno yeye ni forward thinker. Kwa kila touch anayogusa yeye, sisi tunaenda kushambulia. Na kuna aina ya viungo wanaipa team calmness, utulivu. Wapo viungo wakina Ndoao, wakina Rodri, sijui wakina Gundogan, Frenkie de Jong, Pedri, Barco ni miongoni mwa viungo wa namna hiyo. Na faida ya kufanya haya yote wakati mwingine ni kudhibiti hiki ambacho alikuwa anakizungumza Cavion, transitions, kutoka kushambulia kwenda kuzuia. Timu nyingi kubwa zinaadhibiwa kwenye hilo eneo, na ndio maana watu wakafanya uchunguzi wakaja kugundua kitu kinaitwa ulinzi shirikishi, kwa maana rest defense. Sasa jana ni sio muongo, kwenye rest defense ya Chelsea kwenye mechi ya kwanza ya ligi ambayo itumia back 3 na mechi ya jana ambayo itumia back 4, akirudi EPL it's better akatumia back 3, kwa sababu kwenye back 4 kama wanabaki na center back wawili kwa maana ya Maxence Lacroix pamoja na Acheampong, juu unakuwa na kiungo mmoja kwa maana ya Reece James, alafu na attack na watu saba juu, ni very risky kwa upande wa Chelsea kama watakuwa na weak counter press, kwa maana watakuwa wanatumia muda mwingi kufanya maamuzi ya kuanza kuweka pressure kwa wapinzani baada ya mpira kupotea.
Yeah, Yeah.
Lakini all in all, unaona mwelekeo mzuri wa Chelsea. Hatuja
Valentin Barco jana alikuwa anazomewa na mashabiki wa Luton Town, nafikiri wa Chelsea walikuwa wanamzomea kweli?
No, then Luton, eh?
Wa Luton, kwa sababu yeah, nafikiri tunakumbuka kilichotokea kwenye kombe la dunia baina ya Argentina na Uingereza baada ya Argentina kupata ushindi na lile bango alivalishika lile la vile visiwa sijui vinaitwaje nishasahau,
kwa nini?
Malvinas.
Malvinas. Yeah, basi ilikuwa ni noma sana. Bana Ashrafu, unaamini kwamba mbio za pichichi msimu huu Hispania ni za Rafinha na Kylian Mbappe?
Sahihi. Tena huyo Mbappe huyo nafikiri ndo atakuwa ana mimi utabiri wangu mapema kama Mbappe hatopata changamoto yoyote ile ambayo itamfanya kae nje kwa maana ya injuries pengine, naamini Mbappe ana nafasi kubwa ya kwenda kuwa mfungaji bora kwa sababu imekuwa ni tabia yake. Mbappe anafunga. Yani unakumbuka msimu jana mimi na wewe tulikuwa ni miongoni mwa watu ambao tunahoji watu, hivi nyinyi mnaona kwamba huyu afanye vizuri?
Nini?
Mbona kila siku anafunga huyo mtu? Jukumu lake mama kama mshambuliaji amekuwa akilifanya. So to me inanikumbusha kile kipindi cha Messi Ronaldo, Messi Ronaldo. Yani mbio unalikuta Barca, Real Madrid. Mara nyingi ndio timu ambazo zilikuwa zinatoa mfungaji bora. Kuna kipindi alikuwa Luis Suarez pia kaenda akawa mfungaji bora na akachukua ile tuzo. Kwa this time nikimwangalia Mbappe, kwanza mimi sioni mshambuliaji ambaye anaweza akamtisha Mbappe kwenye ile ligi.
Rafinha.
Kumtisha
Rafinha.
Yaani mimi mchezaji ambaye ni tishio kwa Mbappe sasa hivi ni Rafinha. Tena kama akiendelea kucheza kwenye ile false nine role, Rafinha atamtishia sana Mbappe.
Yes, of course na
Sababu Barca wana hiyo tunasema wana tabia ya kufunga mabao mengi.
Chance creation.
yes, nakuelewa.
Na kama wana tabia ya kufunga mabao mengi, huwezi kumkosa Rafinha amefunga goli 2 kila mechi.
Sasa Barca ina tabia ya kufunga magoli mengi as a team. Sawa. Lakini Mbappe ana tabia ya kufunga magoli mengi yeye kama yeye.
Ni kweli.
Sijui una kwa sababu hata hiyo mijadala ambayo unakuta Barca ameshinda mechi 4-5, si ndio? Ukienda kwenye hizo 4-5 hizo, Mbappe unakutana naye akapiga hat-trick au kafunga goli 2. Kwa hiyo unakuelewa kwamba ukiangalia kwenye zile race za nani anaenda kushinda pichichi, unamweka Rafinha kwa sababu anafanya kazi poa sana tangia aki operate hapo as a force number 9. Sawa? But Mbappe kama mshambuliaji wa mwisho kwangu mimi naona ni tishio zaidi kwenye kile kiatu.
So unampa nafasi Mbappe msimu.
Sure.
Nasema hivyo jana kwa sababu Cavion jana Barcelona amepata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya timu ya Athletic Club Bilbao.
Ndio.
Kwa ni goli zuri sana ambalo limetengenezwa na Pedri Gonzalez Lopez kwenye eneo la kiungo, anapiga pasi nzuri sana Rafinha anamchukua Unai Simon anafunga, lakini Fermin Lopez akifunga tap-in ambayo imetokana na cross ambayo alipiga Karim David Adeyemi ambaye hakutumia muda mrefu sana tangu afanye tukio hilo baada ya kuingia. Nimeuliza hivyo kwa sababu hizo. Rafinha amekuwa ni mchezaji ambaye kila msimu pale Barcelona anafanya vizuri. Anavaa kitambaa cha unahodha. Bila shaka ni mfano wa kuigwa kwa wachezaji wengine ambao wanamtazama kama nahodha na anatekeleza majukumu yake vizuri.
Yeah, kwa Barcelona sasa hivi nadhani yeye ndio trend setter, eh? Yeah, mchezaji ambaye watu wanapaswa kumwangalia hasa kuna ile eneo la mbele. Tunafahamu kwa msimu huu ile eneo la mbele la Barcelona watagawana sana magoli, watagawana sana kwamba huyu anaweza kafunga magoli.
Lamine Yamal hajisikii vizuri ukisema hivyo afu hajafunga.
Yeah, of course nimemwona, tutamgusia,
Mgao wake unakuja.
Mrabaha.
lakini tukistick, ni kweli nadhani Rafinha ameanza vizuri kama false nine, jinsi anavyojiposition kwenye yale maeneo. Unajua ile pasi ya Pedri bila position ya Rafinha asingepiga ile pasi, kwamba aliona okay, hii nikipiga hii pasi, tunaita line cutting passes, eh? Maana tumekata safu ya ushambuliaji ambayo ilikuwepo nyuma ya mpira, imekata kiungo, imekata na safu ya ulinzi, then ile finishing iko very superb. Rafinha anaipa Barcelona dynamism, eh? Kesho akiamua kucheza na Karim Adeyemi kama namba 9, Rafinha unaweza ukamchezesha nyuma striker, unaweza ukamchezesha pembeni na bado akakupa ile end product nzuri. Msimu huu Barca bila kuwa na striker, nadhani ndio striker wao ambao wanaenda naye msimu huu. Yeye pamoja na Karim Adeyemi, ingawa watakuwa wanacheza maeneo kadha pembeni, lakini pia nadhani game iliyopita alianza mbele.
Adeyemi anacheza pembeni sana.
Adeyemi alianza
No, alianzia pembeni.
Alianza pembeni.
pembeni, eh? Yeah, okay, fine. Kwenye upande wa nani ambaye anaweza akampa Mbappe, binafsi unaamini kwamba Rafinha?
Rafinha watasumbuana sana pale.
Rafinha.
Mimi nachoamini mimi ni kwamba Kylian Mbappe kwa sasa kwenye La Liga Santander hana mtu ambaye anamfikirisha, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anamfikirisha ameshaondoka, Robert Lewandowski.
Ambaye nani?
Na nitakwambia kwa nini.
Katika umri ule.
Kwa sababu misimu miwili nyuma walienda toe to toe kabla ya Kylian Mbappe. Mbappe amechukua tangu amefika ndio amechukua viatu, eh? Tangu amefika.
Yeah.
Yeah, ni mtu walau nasema kwamba anamfikirisha kwa sababu Robert ameondoka bado akiwa anafunga.
Simu ile mfululizo.
Na kwa hii timu ambayo msimu uliopita Robert alikuwa anatokea sana nje, na ndio maana basi ameachana naye, lakini iwapo angeendelea kusalia kwenye hii timu na kama angekuwa anacheza bado ni mtu ambaye angekuwa anafunga.
Mimi naamini kwa sababu gani unajua Rafinha atamsumbua Mbappe?
So
Nafikiri ni umri wa Rafinha ambayo inamsababishia kuwa flexible sana, flexibility yake ni kubwa, lakini pia bado ana yale mapafu ya kukimbia sana. Ukiangalia kuna moment ambazo Rafinha anaweza kaamua game, Lewandowski kwa umri wa sasa hivi hawezi kufanya kwenye intensity kubwa. Angalia hata goli la jana ambalo anaikiwa kwenye njia, kumkuta Lewandowski sasa hivi anafanya matukio kama yale ni changamoto sana. Yeah, nafikiri hicho ni kitu kidogo ambacho kinaweza kumfanya Rafinha akawa kidogo yani, au akawa yani anakimbizana toe to toe na Mbappe. Alafu pia swala la umri, Mbappe Rafinha watofautiani sana.
Unajua Mbappe, naomba nimalizie George.
Japo
Unajua Mbappe anaweza akajitengenezea nafasi yeye mwenyewe na akamaliza, eh? Yani as a nine kuna yeah, of course nitakuja kuwagusia wote.
the same kwa Rafinha.
Una muda mdogo sasa.
Mbappe, yeah, of course, yeah.
Muda mchache.
Usijinafasi.
Asijiachie.
Maana unavyoongea zifu una dakika 50 hapa.
Sasa
Nakupa dakika 3 tu.
dakika 3, si Tosha sana tena nyingi. Unajua Mbappe as a striker anapenda kutokea pembeni, right? Namna ambavyo anaweza kama manipulate defenders akiwa anatokea pembeni, jinsi ambavyo nafasi naweza kusema ngumu akaifanya kwake ikawa rahisi afa akaconvert kuwa nafasi. Raphinha as a nine, as a false nine, naona inategemea zaidi sana watu ambao wanacheza nao wanamlisha vipi, kwa sababu ndani ya box kuwa na ule ufundi wa kupunguza watu wawili watatu wanao, lakini sio kuna ile level ya Mbappe ambayo nimemuona nayo kwa misimu kadhaa iliyopita. Lakini pia Mbappe track record inambeba. Last season bao overall anaweza akawa na 40 plus goals amefunga. Sasa jua tunamfanisha mtu ambaye amekuwa na trend ya kufunga mabao 40 40 40 dhidi ya mtu ambaye ndio yupo kuna hiyo trend ya kuanza kujitafuta kufika huko. Ndio maana mimi kwangu na lean kuna ile record ambayo Mbappe amekuwa nayo.
Yeah.
Ndio maana nampa hiyo upper hand. Kwenye La Liga inawezekana Raphinha, na kwenye Barcelona inawezekana ni Raphinha pekee ndio akawa anamsogelea Kylian Mbappe kwenye huo ufungaji. So far Pipichi naiona inaenda kwa Mbappe.
Pichichi.
Pichichi inaenda kwa Mbappe.
Pipi. Mbona kama kuna hilo jina umelitoa sehemu hivi? Pipichi.
Au mambo
Unajua kuna
Watakushusha. Hawana dukuduku.
Anyway,
dukuduku langu nitalitoa baadaye.
Calvin Nasi inabidi ueleze vizuri baadaye. Tumalizie hapo George Magunga, lakini pia kuna mtu anaitwa Fermin Lopez.
ya umeniwahi tu.
Chelsea tuko tunataka tulipe euro milioni 40 kwa Fermin Lopez.
Kuna uwezekano mkubwa Firmino akafunga magoli mengi kuliko Raphinha.
Okay.
Huo mguno.
Nakwambia mimi.
Mpe fact.
Na kweli.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Faida ya Raphinha kucheza kwenye ile eneo kama mshambuliaji wa kati ni kwa sababu kwanza Raphinha kwa asilimia kubwa sana anajua sifa na tabia ya kila mchezaji kiutendaji ndani ya pitch kwa wale waliokuwepo, na sasa hivi naona hata waliosajiliwa kuna namna wana compliment, wanashabiana. Kwa hiyo kuna maelewano fulani chanya ambayo yapo.
Yeah.
Kitu kingine ni ukimtazama Fermin Lopez kwenye ile midfield ya Barca kuna Fermin, Pedri pamoja na Marc Bernal ama Rodri jana aliingia. Nimewahi kumsikia Miguel Molina, alikuwa ni match analyst wa City 2017-18, alizungumza kwamba usitengeneze mfumo wa uchezaji kwa sababu ni trend tu au unajisikia kwamba leo nikacheza na force number 9. Hakikisha una wachezaji ambao watakupa, yani ukiwapa ule mfumo au yale majukumu, mchezaji mmoja atasababisha mchezaji mwingine ashine. Sasa kwenye role ya force number 9, Firmino atashine zaidi kwa sababu jukumu la force number 9 ni kutengeneza disturbance, yani kuwavuruga tu wapinzani, kuwafanya ile shape yao ya ulinzi iwe katika muundo ambao haueleweki au hauna balance, kisha space zipatikane watu washambulie. Ukimtoa Raphinha ndani ya basi, nani space yataka hatari zaidi ya Fermin Lopez?
Namna.
Na angalia hata magoli ambayo Fermin anafunga. Anafunga magoli ambayo Raphinha unakuta yuko mbele yake, yeye yupo nyuma. Yaani Raphinha katoka kwenye eneo la 18 kulink mchezo, kamtoa defender mmoja, afu Fermin ana attack ile space. Unanielewa?
Yeah.
That's why nakwambia atafunga sana. Unafikiri kwa nini Mikel Merino alikuwa anafunga kwenye World Cup? Sio kwa bahati mbaya, kwa sababu yeye ni space ya ataka, ni viungo ambao wamebarikiwa kuucheza mpira na wanauelewa wa space uwanjani. Naposema uelewa wa space ni mtu ambaye anauelewa wa maeneo. Katika kila hatua au movement ambayo anaifanya inatengeneza impact ndani ya team. Lakini kwa kumalizia niseme tu, of course nampa respect kama wenzangu walivyotangulia kusema, katika kitu ambacho Kylian wewe hutakiwi kuwa na wasiwasi naye ni yeye kufunga tu, sawa.
Ni kufunga.
Na kwa La Liga Kylian na Raphinha uwezo wa kufunga ni mkubwa, kwa sababu ni ligi ambayo naona space uwanjani ni kubwa kuliko maelezo.
Yeah, okay. Neno moja kwa kumuhusu yule dogo Xavi Espart yule. Neno moja tu.
Espart ana future nzuri.
Balde ajipange au?
Yeah, hatma Balde sio nzuri sana.
Of course, na taarifa ambazo nimeona kutoka Hispania ni kwamba pengine hata Lamine Yamal kutokuwa sawa ni kuondoka pia kwa Alejandro Balde, ambapo kunatajwa kwamba anaelekea kuondoka. Japokuwa mwenyewe amesema yuko committed kucheza Barcelona, Lakini hali ya kutokuwa sawa kwa Lamine Yamal, ukiangalia body language ya Lamine Yamal kiukweli mpaka sasa hivi ni kama hayupo sawa sawa.
Na
Kwa hiyo inawezekana pia na Balde pia anaondoka, bado hajaanza vizuri msimu, ni shida.
unajua shida nyingine ni sawa leo ukikaa na ukazungumza na Pau Cubarsí. Yeye kile ambacho anakiona kwa Marc Casado inawezekana na yeye pia kinamuumiza. Kwa sababu wale ni vijana ambao wamekaa sehemu moja kwa miaka mingi.
Kabisa. Afu ile Casado ile kwa nini hapati timu?
Kwa hiyo nafikiri teams zinapatikana, lakini inawezekana Barcelona wenyewe wanaangalia, wana consider offer bora zaidi.
Lakini hataki kuondoka. Yule dogo ni mkabaji mzuri sana. Ashraf Junior. Bradley Barcola ni anastahili zaidi ya euro milioni 140 kwenye usajili wake. Na Liverpool wamekamilisha usajili wa Bradley Barcola kutoka PSG.
Nyingi pesa nyingi sana, pesa nyingi sana. Mimi of course, maybe kwa sababu wana uhitaji.
Liverpool wanamwaga sana pesa siku hizi na hapo Jeff Bezos bado hajaja.
Jeff pia
Unajua
Jeff Bezos anakuja kwenye ile
demand inaweza kukufanya ukapasuka sana. Yani ukiwa na uhitaji mkubwa unalazimika wakati mwingine kutumia pesa nyingi ili kupata kile ulichokuwa unakihitaji. Naamini kabisa kwamba Liverpool walikuwa wanahitaji mshambuliaji, na tumekuwa tukizungumza mara kadhaa kwamba washambuliaji hatari zaidi duniani sasa hivi wamekuwa ni wachache sana. Kwa hiyo kama anapatikana mshambuliaji ambaye bado mimi simleti Barcola kama ni mshambuliaji hatari tishio. Yaani ukiniambia ni wataji wanne,
Weka vizuri, sema winga ili watu wakuelewe vizuri. Ukisema mshambuliaji watu wanajua ni kucheza namba 9.
wanajua namba 9 sio? Winga, unanielewa?
Okay.
Winga ambaye pia anaweza akacheza hata false number 9 pia.
Yeah, huh?
Sawa. Kwa hiyo ukimpata mshambuliaji wa namna au niweke hiyo winga hiyo, sawa.
Winga.
Ukimpata winga wa namna hii, ni winga mzuri ambaye tumeona alichokuwa anakifanya akiwa na PSG pale anapopata nafasi, kwa sababu mwenyewe ali accept kwamba siwezi kuwa chaguo la kwanza. Sawa. Lakini nitakapoingia nitaonyesha watu kwamba ni kitu gani naweza kufanya. Liverpool wanampata huyu, na ukumbuke kwenye eneo la winga pia, zamani Liverpool walikuwa na ile combination ya Mohamed Salah pamoja na Sadio Mane. Tangia wametoka hakuna winga hatari zaidi wamewahi kupatikana ambao wanatengeneza huo hatari kutokea maeneo ya pembeni. Sawa. Kwa hiyo wanapatikana Barcola, lakini hii pesa kwangu mimi naona ni hela nyingi sana.
Ni nyingi sana.
Lakini mimi naomba nimuulize kitu Ashraf.
Bradley Barcola, tumalizie George kabla sijaja kwako kwa sababu pia tunatakiwa tumalize hapa.
Tumia hela nyingi sana.
Bradley Barcola ni bora kuliko Cody Gakpo.
Kwangu mimi au kwa Ashraf?
No, Ashraf.
Hilo jibu mbona lipo wazi?
Mimi naondoka na Bradley Barcola.
mimi naondoka na Barcola pia.
Unaondoka na Barcola. George umesema jibu liko wazi.
Haipaswi kuwa debate, watu brother, unataka kukosana na watu.
Sema sasa, mimi sija nani.
Jibu lipo wazi ni Barcola brother.
Barcola.
Hey, alafu
Kwa hiyo aende Liverpool Gakpo, aende Spurs.
Hata City, maana nimeona hata City na
Gapo.
Sababu Gakpo Spurs wanamtaka.
Yeah, sawa. Hakuna shida kama anaweza kaenda Spurs, lakini kitu ambacho nilikuwa nataka kuhoji mimi Rich, of course hatuna muda, tunaweza tukaja kujadili siku nyingine. Kama watu wamewiwa kulipa zaidi ya paundi milioni 100 kwa Elliot Anderson, Ayub Bouaddi, Morgan Rogers, mchezaji gani mwingine hapo? Mimi anahisi ndo hao. Wakina Tonali ilikuwa chini ya hapo. Liverpool wanalaumiwa vipi kulipa zaidi ya paundi milioni 100 kwa mchezaji ambaye ameshashinda titles 13?
Kwani nani kwanza no.
Tuangalie namba zake binafsi msimu uliopita.
Tuweke sawa.
Ndo kwa wachezaji top 3 performer PSG Barcola yupo msimu huu.
George. No, sorry.
Alifunga mabao mangapi na kutoa assist ngapi msimu uliopita?
Jatus back hapa haraka haraka.
No, ngoja. Mimi kwanza sijawalaumu.
Chap chap jamani, eh?
Ngoja.
Na sasa hapo ukiangalia goals and
Mimi
No.
assist.
Endelea, mimi nakuangalia.
Okay.
Subiri nimalizie.
Nimekupa kazi ya kufanya hiyo, angalia goals and assist.
Yes, wakati anatafuta hiyo nini hiyo. Sawa.
Umesikia? Tena hapo
Ieleweke. Mimi sijawalaumu Liverpool kutoa hiyo pesa.
Na upo sahihi pia kulaumu kwa sababu si unajua.
Kigezo cha umesikia Rich?
Nimehoji hela nyingi sana.
Ndio.
Mimi wiki ijayo Jumatatu nitakuja na takwimu ambazo zinaweza zikanipa nguvu ya kuelezea. Takwimu ya goals and assist na takwimu ya magoli na assist peke yake kwanza inajibana kwa sababu assist siwezi kumjaji Barcola kwa sababu assist inaamuliwa na anayefunga.
Sasa hivi nguvu una.
Okay, sawa, iko hivi.
Okay, uko sahihi sana.
Unanielewa?
Hizi hapa. Last season kwenye Ligue 1 amefunga magoli 11 kwenye mechi 29, assist 1. Kwenye dakika 1757. Kwenye UEFA Champions League amecheza mechi 16, amefunga mabao mawili na assist 4. Kombe la Dunia, hii ni sehemu ambayo sitaki tuiache. Kombe la Dunia amecheza mechi 8, mabao matatu, goli mabao matatu na assist 1. Kwa unaweza ukaziona namba zake.
Yeah, maana yake ni kwamba PSG amecheza michezo 55, amefunga mabao 13 na assist 8 msimu uliopita akiwa na France msimu uliopita, kwa maana kwamba 2026 mechi 10, mabao 3 na assist 1.
Yeah.
Sio namba kubwa sana, sio namba ndogo sana.
Kwa mchezaji ambaye anatokea nje most of the time.
Lakini yeah.
Yeah.
Kwa nini sana atokea nje?
Kwa sababu kuna watu mahitaji, lakini pia kuna watu ambao
Mimi sababu sa muda umesema utoshi.
Yeah. Muda utoshi.
Basi sawa.
Lakini nafikiri sio pesa kubwa. Yaani,
Alafu
no, I mean mimi kwa upande wangu naungana na Ashraf kiukweli. Pesa nyingi sana. Na Liverpool wanatakiwa watafute pia winga wa kulia. Waache utani. Alafu pia kingine, winga wa kulia Ismaila Sarr sio winga wa kulia.
Ismaila
kwani kwa Minte walishindwana?
Naona kama wana nani hivi, sijui wanafikiria nini.
Brighton biashara zao waga zihitaji kwanza mazungumzo ya muda mrefu.
Mimi kiukweli Minte tu hiyo 50 ifike 55 au 60 umchukue mchezaji.
50
Of course ndo anamrate hivyo.
unamrate kwa 50 Minte.
Brighton, yeah.
Yeah.
basi wanaitaka kwa ilipo kwa 2.
Maana ni kama add-ons zikifika hapo.
Ndio maana watu wamegota hapa.
Mimi George naweza nikakwambia hivi, kama Liverpool wanataka version ya Sadio Mane ambaye anacheza winga wa kulia, wamchukue Minte. Kwenye kuzuia atawasaidia, yani ile work rate yake ni kubwa.
Sadio Mane kwa maana ya kushoto.
Work rate I mean. Ndio maana nasema wanatafuta mchezaji ambaye ana version ya Sadio Mane ambaye anacheza upande wa kulia. Sadio Mane anacheza kushoto, mimi nachozungumzia Mane alichokuwa anakifanya Liverpool, sijaona winga wa Liverpool akikionesha misimu ya karibuni baada ya kuondoka. Yani ni mawinga ambao wanakupa product, lakini majukumu yani ile work rate ya asilimia kubwa haitoi, lakini Minte anacho hicho kitu.
Hivi Yildiz haonekani sokoni eh?
Sasa kama ukishampata Barcola, kwa nini umchukue Yildiz?
Yildiz ni favorite kwa Barcola kwangu mimi, yani ni over Barcola.
Over Barcola.
Ya, kwa sababu
Maana yake ni kwamba Yildiz anahitajika umnunue kwa euro milioni ngapi?
inawezekana Juve wakakuonea huruma wakataka 130, 120.
Ambayo ni chini ya Barcola, ambaye wewe unaona ni chini ya inafika 140.
Barcola si 100 watu wametoa.
Inafika 140.
Sasa si Raif alisema kama huko kwa wachezaji wenu mnatoa 100 100, kwa nini kwetu isiwe hivyo?
Au unazungumzia pound? Ila bana
Na mtu ana ni proven winner.
wanatuharibia sana soko. Na tufikirie mdogo wangu yule Rio Ngumoha maendeleo yake yatakuwaje.
Yaani wewe unasema unakaribia soko, pesa hutoi wewe.
Ndio sitoi mimi na pesa inaniuma kweli. Kweli natakiwa nitafute hela.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.